Fresh. Ũma nĩ atĩ kĩhumo kĩa irumi icio ciothe Githaiga ararumire Wanja nĩ atĩ Wanja nĩ aratangathire msimamo wake, arauga we ta mũciari mũrũgamo wake nĩ atĩ ndangĩ support andũ a hũra ũmwe, yani mũthuri gũkomania na mũthuri na airĩtu gũkomania na airĩtu, na arahoya arũmĩrĩri ake mũhera. Arauga nĩ gwĩkora ekorire arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwĩka wega agĩkora atukanĩte nao. Ĩno nĩyo official statement ya Wanja Nyarari. My stand on homosexuality. As a mother of sons and a woman of faith, I do not support homosexuality. I raised my boys with values I deeply believe in. During my recent charity work, which led to an intended association with the LGBTQ community, I sincerely ask for forgiveness from my loyal followers. I serve with love, but I will never compromise my values or my responsibility as a mother. Rose Wanja, Chairperson, Albary Group of Companies. Hau niho Githaiga arakanĩire mwaki na ararumana ũru ũguo wothe, no nao andũ matinakĩmũhe kanya kau. Areciragia Facebook na TikTok kũrĩa arumanaga ũrĩa ekwenda.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Juu tulikataa ukora wako Keino. Thutha wa kũingĩrĩrwo mũno nĩ andũ, Githaiga nĩarabutire post ĩyo. Thutha mũtheri, Githaiga nĩaracelebratire mũno gũkorwo atĩ nĩara unblockirwo nĩ Purity wa Mĩkorogo, Shori wa Spears na Habakuku, na arauga nĩ mũkenu mũno mũno nĩ kũjoin gĩkundi kĩu, na arĩa maraigua ũru nĩ mekũmenyera.
Purity wa Mukorogo.
Ala, I just realized most of them that had blocked me wamenitoa Shakahola. Athekete ũru biũ. I miss you Purity wa Mathibea tu, Habakuk pia. Ah, ndĩ mũkenu. Najua kuna wenye wanasinywa mbaya sana, nĩmũkũmenyera. Purity we nĩerĩte Githaiga ahorere, ti atĩ nĩ case special. We aikaraga akĩblokaga na kũ unblock andũ othe me hamwe, koguo ĩyo yake ti special case, ahorere mara unblockirwo marĩ aingĩ. Purity acokeirie Githaiga akamwĩra, "A few days ago I released all prisoners from my block list apart from three women who are known to me in person. The rest are pseudos accounts who I believe follow me with their real accounts. There was no special case and doesn't mean I want to entertain the people I unblocked again or mean I now agree with their views. There are some boundaries I never wish to cross again. Once bitten, I supported none. Trash." Ũma nĩ atĩ kĩhumo kĩa irumi icio ciothe Githaiga ararumire Wanja nĩ atĩ Wanja nĩ aratangathire msimamo wake, arauga we ta mũciari mũrũgamo wake nĩ atĩ ndangĩ support andũ a hũra ũmwe, yani mũthuri gũkomania na mũthuri na airĩtu gũkomania na airĩtu, na arahoya arũmĩrĩri ake mũhera. Arauga nĩ gwĩkora ekorire arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwĩka wega agĩkora atukanĩte nao. Ĩno nĩyo official statement ya Wanja Nyarari. My stand on homosexuality. As a mother of sons and a woman of faith, I do not support homosexuality. I raised my boys with values I deeply believe in. During my recent charity work, which led to an intended association with the LGBTQ community, I sincerely ask for forgiveness from my loyal followers. I serve with love, but I will never compromise my values or my responsibility as a mother. Rose Wanja, Chairperson, Albary Group of Companies. Hau niho Githaiga arakanĩire mwaki na ararumana ũru ũguo wothe, no nao andũ matinakĩmũhe kanya kau. Areciragia Facebook na TikTok kũrĩa arumanaga ũrĩa ekwenda, no nĩarokĩrĩirwo mũno nginya aratharia post ĩyo. Macio magĩthiaga na mbere, ũhoro nĩ umbũkĩte rĩu kwĩna cira igoti-inĩ inene rĩa Milimani Magistrate Court wa Wanja Nyarari agĩthitanga Purity wa Mĩkorogo. Cira ũyũ ũgakorwo tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ.
5. Na kĩhumo gĩa cira ũyũ no maũndũ maya ma macai. Cai ũyũ wa Tabernacle na atumia ake nĩguo watiga wa mĩkorogo igoti-inĩ, wa mĩkorogo akĩgeria kũrũĩrĩra Tabernacle. Hau nĩho ekorire mathĩna-inĩ maya mothe. Mbere biũ, Purity nĩatũmĩirwo demand letter akĩrwo a apologize mũingĩ-inĩ no akiuga ũcio nĩ ũrimũ na hau nĩho cira wathire na mbere. Rĩu tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ no twetereire mweri 20 tuone what next. Maya nĩmo marũa marĩa wa mĩkorogo atũmĩirwo na akerwo ona aga gwĩkinyia igoti-inĩ tarĩki-inĩ icio 20 cira no ũgathiĩ na mbere. Republic of Kenya in Chief Magistrate Court at Nairobi Civil Case number icio. Rose Wanja alias Wanja Nyarari, the plaintiff or the applicant, versus Purity Macharia, defendant, the respondent. Hearing notice. Take notice that the application dated 25th April 2025 has been fixed hearing on the 20th of May 2025 at saa 3 o'clock in the forenoon or soon thereafter in Milimani Magistrate Court.
We, smart girl, umesahau kutuinterpretia.
Take further notice that if you do not attend by yourself or someone authorized by law, the same shall proceed your absent notwithstanding. Meaning, athiĩ kana ndagathiĩ, atũmane kana ndagatũmane, cira no ũgathiĩ na mbere. Dated at Nairobi this second day of May 2025. 2nd May nĩguo Purity aricivire marũa maya. Wakiri wa Wanja nĩwe Macharia Gaitho and Murigu Advocates.
Iliisha hivyo. Diana, utaweka JBL sasa ndio mtu akuja summarize yote, story yote. Ati whether it goes or no.
Eh? Hey, alikuwa anaenda wapi? Githaiga alikuwa anaenda wapi?
At whether it goes or not, the case will go. Kwani alikuwa anaenda majuu?
Mtu akuja anisaidie juu
Mtu request.
inataka polepole, inataka tu polepole.
Pole pole aje.
Hebu tupatie summary, smart girl, venye umesikia venye yote venye imeenda, tupe summary.
Guy.
Unajua hii kitu iko Facebook, vita iko Facebook, si ndio mnaona Githaiga yuko TikTok. Huko ndio matusi zote, kutusi wazazi, what what.
Alikuwa airport.
Ya, sijui alikuwa ameenda wapi.
Ata ameenda Netherlands.
Ya, ni kama ameenda.
Ah.
Githaiga amerelocate kutoka Kenya.
Oh.
Hayuko Kenya saizi.
Netherlands aje?
Haya.
Pepetwa. Kai alidhani ni kama TikTok we, ametusiwa.
Yeah. Ametusiwa.
Unajua pia huyu Wanja unajua ako ni mtu ako na do kabisa. Then yeye alikataa kusupport hiyo kitu ni ya LGBT. Yeye alikataa kabisa ati wanaume wanalala na wanaume wenzao, mademu hivyo. Yeye alijitoa, unaona. Na I think Githaiga, like Githaiga si unajua ni mtu wa kubishana tu, ni mtu wa matusi. Ndio akaingiza hadi bwana ma ex. Like akaanza kutangaza sasa wenye hadi huwa ana doze nao. I think hiyo kesi ikaanza kuwa kubwa kubwa hivyo. Yeah.
Oh, okay. Mlisema alienda lini? Eh?
Na Githaiga Farm ameachia nani? Si alikuwa anauza kuku na mayai. Hmm?
Akienda. Hii ndio hiyo akienda.
Ashafika. Amefika Netherlands, ndio bora tucheke sauti.
Niĩ ndĩrenda kũbehave na ndĩrenda mũndũ ũgũthũire no ta mũkorogo. Yathiĩ. Yathiĩ. Yathiĩ na mũgithi Wanja Asali.
So if you keep alone, mũciũkire wike ngĩmenyire atĩa gũkũ.
Huko niko international.
Ati akona sijui nani we? Mimi sielewi hapa tuna float.
Wanja ni nani?
Ati kwa heri Kenya, ati Wanja Asali ama mnaona nini?
Mũndũ gũthũire no.
Kwa heri Kenya. Aya. Ndio maana amepotea kujangi live, kumbe mtu alikuwa anajipanga.
Alikuwa hataki watu wajue because watu wangejua angeenda. Yeah, angekomeshwa. Wanja wa Asali ni musician.
Ya, Wanja Asali ni wa Mugithi. Si unasikia Mugithi?
Eh.
Ya, ni wa Mugithi.
Alipewa passport na Wanja Nyarari.
Na Wanja Nyarari.
Na vile anakuanga na mdomo kubwa, si angekaa tu. Anaogopa nini?
Hawezi.
Si angekaa, kumbe mdomo tu inakuanga tu mdomo tu ya kuongea, lakini vitu zikiingia ndani kweli.
Nakwambia
Oh, but they say they
D, ukiweza enda Facebook guy ujitranslatie, unaweza anguka ufaint chini ya kitanda. Matusi amepewa. Unajua amezoea kutusi wazazi hadi TikTok.
Yeah, na kusingi wazazi na watoto.
Facebook wanampepeta sawa sawa. Hii kitu hata ilianza hii siku yenye Triza alikuja kusema amerekodiwa akitusi huyo Nyarari. Huyo mwenye alimrekod Githaiga akamuingilia akaenda kumwambia ati baba yake better angemwaga asizae huyo mtu na ana kichwa mzuri. Like matusi tu hivyo. Sasa ndio hadi kulianza kulipuka juu watu walianza kumtusi, wengine wanamwambia ende akatairi like we vitu likubaya likubaya.
Huyu amezoea kutusi wanawake sana. Amezoea kutusi wanawake na watoto na kuingililia familia za watu na kuwatroll na kupost wazazi na kila kitu. Yeah.
Sasa nimeona ukiingia hapa, please ni text. Lakini nimekutafuta.
Mimi?
Sani nimekuona. Hapana, kuna dem fulani anaitwa Sani.
Oh, nilimwona akiandika lakini singempatia namba yako, unajua?
Nimemtafuta.
Eh.
Ungempe oh, sawa sawa.
Tula kumkomesha ama hata
Yaani sasa niwaambie.
Nitafute.
anaweza enda missing.
Agi sema.
Wachani niwaambie.
Eh.
Nawaambia aje, Githaiga akomboka. Because you see these two women who are fighting each other.
Sani ni box.
Eh.
Ah, wewe si unyamaze. Nani Wanja na nani na this other lady Damawa Mobile Spares. Both of these women, they are very moneyed. So Githaiga akomboka. Hao wanawake ni matajiri kuruka. So akomboka, sahii Githaiga ako kwa payroll ya Dama kutroll nani? Kutroll Wanja.
Nyarari.
That's what is happening. Unaweza pata hata hizo vitu wanasema kuhusu nani husband ya Wanja ni mauongo tu. Maybe he's alive, maybe the guy has never even been gay. Yeah, akomboka just the way you see them doing here on TikTok. So ni vile tu wamehamisha hiyo
Venye
But hiyo
drama imeenda. Sasa ni watu wa Facebook.
D ni venye wewe ukiongeaga watu wanakuja kukuingilia na uko right.
Hebu sema.
So unaona venye huwa ana protect hata mtu venye ako wrong.
Yeah.
Umeelewa? Like anakufight na wewe uko right, ana protect.
Ni kama vile analipangwa huku na some characters hapa kutroll others.
Yeah.
That's the same thing he's doing on FB. Na sasa in this case it's two tycoons.
Sasa Wanja,
So unaona sasa amehama hata TikTok hapa ameona hakuna mboka. Mboka ameona mboka iko Facebook.
yeah.
Oh, yuko sasa hapa. Ka huyo nini?
Yeah, yuko hapa. Sasa ako busy FB.
But one thing mi najua anacheza na wrong number.
Oh.
Hata kama ni mboka anacheza na wrong number. Anaweza enda hata missing.
Diana,
No, si unajua sasa Dama amempromise atamprotect.
what if most cases, these gay men, when they want to leave a country, they create a situation that their life is in danger. Once they flee and arrive in the country they are going to, they seek for asylum.
Ana Yeah, anachukua hizo posts alafu anaweka. Ndiyo anapata another asylum.
Yeah, and that is what Shoku did. That is what Shoku did. Yeah. What about that? We have to really think deep into the situation that he's trying to create.
This would be a very great opportunity. Can somebody confirm for me kama ako nini? Ako na
Yeah, because Wanja, unajua Wanja is a politician, eh? Anadilingi na ma politicians. Yeah.
So he knew his life is in danger when he tries to attack Wanja, and he had to run away.
Huyo Wanja ako hapa kwa TikTok. We, usikweti Wanja ni ule mwenye Jacqueline siku ile alikuwa anajaribu kuni, ni huyo ama ni another one guys?
No. Alikuwa anajaribu kufanya nini?
Kuna siku kwa live ya Jacqueline, nilienda kwa live ya Jacqueline,
Eh, ni huyo, ni huyo.
Mm.
Jacqueline akajaribu kuniintroduce kwa mtu hapo eti ni huyo.
Yes,
Was it the same one?
She's a light-skinned lady.
yes, ndio huyo. Ndio huyo.
She's Kikuyu, but she's light-skinned.
Yeah, ni huyo. Unajua ako na do. Ukisikia Lady Jacqueline anakuintroduce, jua tu huyo ni mtu ako na pesa. Yeah.
Cause nilimwongelesha hapo nini briefly. Huko hakuna, he was doing well. Anyango Meli, umepotea, are you okay?
Yeah.
Oh, she's mixed race, German Kikuyu. I also nini kama unless muone mtu kweli amefika Netherlands, don't buy it.
Ni cappuccino. Babu sikia kwa Mombasa.
Unless muone na macho yenu hivi, na macho yenu hivi, unless muone na macho yenu, don't buy it. Be careful. Because sometimes kuna watu wenye wanachokozanga watu wakiona wanataka kutafutwa, wanaenda kupost it they have left the country. They do that, people do those things. Amefika. Nani huyo Wanja nani ni nani? Huyo Wanja ni nani? Wanja ni nani guys?
Wanja si ndio ule Lady Jacqueline alikuwa anataka muongee na yeye. Wanja Nyarari. Si ndio huyo?
Kuna another Wanja. Kuna mwingine mwenye ati inasemekana huyu Githaiga ameonekana na yeye.
Huyo ni Wanja Asali musician.
Oh, Wanja ndiye alipatia AC, alipatia Tata AC land. We. Oh. Watu hupenda kutravel kama wameacha nooks behind.
Ngoja. Ati Wanja Nyarari ni huyo demu wa nani wa Ruto huyo guy. Huo ndo mtu hey, ai Githaiga utapotea my friend.
Ati Wakindiki.
Hey, guy. Huo ndo demu nani Githaiga anatusi. Eh.
Hey! We mani, ne, Macnei.
Head of protocol in Ruto's office.
Yule demu
Oh, eh.
Sasa walisema ni side chick ya Kindiki.
ametoka na Ruto.
We, anakuanga side chick ya Kindiki.
Oh.
Side chick ya Kindiki, side chick ya Soprano.
Okay.
Ah, huyo atamalizwa.
Mm-hmm.
Eh?
Mm-mm. Githaiga, you should come back. Mm-mm.
So wakitaka kumrudisha watamrudisha.
Hata hiyo Netherlands ameenda akarudishwa na sekunde.
Kwani unafikiria ni shida? That's not a problem. Wote wako pamoja. Hebu ngoja, wote wako pamoja, tunashuku ni game ya kuseek asylum. Hata akijaribu kuseek asylum na hizo magames, then it might be inaweza enda mbaya kwake. Ati ni mboka ya asylum.
No,
Ati aliacha video yake. Hebu nani enda FB TD.
no, but give it Tukifikiria critical thinking, that Wanja, the one who is protocol wa nani wa Ruto, cannot allow a name to be tarnished hivi kwa social media, alafu ati ikuwe ni anasaidia asylum.
Ndio aende ndio Githaiga yake asylum.
Haiwezi, haiwezi.
Wise mama anasema anaona ni planned kiki.
Na kama amekanyaga huko D, basi hata hiyo Netherlands anajaribu kutudanganya tu social media tufikirienge ni Netherlands, kumbe ako kwingine. Ngoja uone kama itapostiwa.
Najua Purity kabisa, mimi namjua, na hiyo mdomo yake inatoshana na matako ya chazi. Mi najua Purity, wenye hawajui Purity shauri yenu. Si tunajuanga Purity from Facebook. From kitambo Purity amekuwa mtu wa kutusi watu. Wacha akuje Europe akitusiwa. Ati SK S, ati ako Botswana. Ah, inakaa nyinyi watu wa mlima hamjui nini? Hamjui hii chai vizuri. Ndio maana napenda Wajaluo wanaenda wanaitafuta wanaimwaga kila kitu mpaka suruali. Nyinyi mmepotea na chai ni yenu. Hata mjui chai iko wapi.
Hata hii chai tunapewa ndogo ndogo,
Hamjui kama chai iko Rwanda, chai iko Botswana, ma iko Netherlands. Ni mko wapi? Ni mko wapi sasa? Si mseme kitu ina make sense. Ah, mara Wanja, mara sijui nani huyu. Nini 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 nini? We bibi enda ukapanguze matako. Unakuja hapa kama hujapanguza matako kwa nini? Unakuja unatuletea unanuka mavi kwa live, jinga.
Si.
Toka hapa. Wewe unaleta hapa matako yako hujapanguza kwa nini kwa live?
Ati ni Netherlands.
Eh?
Mi najua Githaiga mbali kwenye anaweza enda maybe Dubai ama Mombasa. Na hope hakusahau dawa.
Hey, smart girl. Wewe. Ah, lakini
Smart girl, was madawa necessary?
guy, jamani.
kama ako jela na tunaambiwa ametravel.
Salty, Salty na kutrust. Na kutrust kabisa, mi na trust Salty.
Hata mi sioni Netherlands.
Netherlands hawezi.
Ati Netherlands nani atapeleka watu wazimu? Oh,
Anyway,
woi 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 woi.
as for me, I think it's true. Ameenda hiyo Netherlands. But
Wamesema ako South Africa.
Nduma ishi.
jamaa ameenda nyinyi watu. Ameenda.
Oh, I doubt that.
But sasa ata maintain aje kukaa nchi ya majuu na hiyo mdomo? Akisi watamdeport. Hiyo pererere mingi hiyo.
Ati Mikebe koma.
Ati ako Syria.
Mikebe stop it. Sasa ona vile wanatufanya sasa.
Ati ako Mathare.
Ati maybe Zanzibar.
Ama wacha niwaangalilie, labda amekimbia hapa Kampala.
Siwezi waambia niwaangalie huku Sudan. Sudan hawalao watu kama hao.
Sasa huyu ameenda ali huyu nani na nani ameshtaki Purity according to hiyo nini hiyo recording.
Wanja.
Magi, hebu tuambie. Magi,
Na Purity sijasikia, labda mreplay.
Ona, mi nafikiria di hiyo recording, unajua smart girl ni mpole, tungepata Mkikuyu ako na mdomo anatuambia na mtaratara vizuri, unaona?
Ni Wanja ameripoti nani Purity.
Hebu replay, replay kidogo, replay.
hebu replay hiyo kitu.
Haya,
Magi, tupeleke na ile frequency yetu ndo tuelewe. Unajua pia inataka moto.
Sawa, replay.
haya, ngoja.
Unacheza unasimamisha, unacheza unasimamisha.
Haya, utakuwa unaniambia.
Kama kitu vizuri unaambia huyu ana wewe ndio unamwambia anasimamia.
Haya,
Okay. Anza.
haya, kiasi tu ina load.
Githaiga wa Chai nĩarĩkĩtie gwĩkora haceke thutha wake kũruma Wanja Nyarari. Githaiga wa Chai ũtukũ wa ira araugire atĩ mũthuri ũrĩa warĩ wa Wanja Nyarari.
Pause. Pause.
Ehe.
Githaiga wa Chai amejipata mahali pabaya usiku wa jana baada ya kumtusi Wanja Nyarari.
Basi hivyo.
Continue.
Endelea.
Na arũme wenzake
Yeah. Alafu ukicheza line moja una pause.
na mũndũrũme ũcokaga gũthiĩ gũkomania na arũme arĩa angĩ. Githaiga
Ah, hebu anza tena, umemix.
Maggie, continue.
Anza tena, alafu uende na motaratara.
Oh, sawa.
Hey, hawa.
Anza tena.
Haya, ndio hiyo basi.
gwĩkora
Fanya hivi Maggie, nitakuwa unaniambia ni stop na stop, sawa?
Ehe.
Githaiga wa Chai nĩarĩkĩtie gwĩkora thutha wake kũruma Wanja Nyarari.
Si nilikuwa nimekwambia upause hukusikia.
Githaiga wa Chai ũtukũ wa ira araugire atĩ mũthuri ũrĩa warĩ wa Wanja Nyarari atĩ akomanagia na arũme wenzake na ona ciana icio Wanja aciarĩte atĩ aciarĩte na mũndũrũme ũcokaga gũthiĩ
Pause. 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 Akitindi.
Nishasimamisha kitambo.
Ai, Githaiga wa Chai amejipata mahali pabaya jana baada ya kumtusi Wanja Nyarari usiku wa kuamkia leo. Alisema bwana ya Wanja Nyarari anakuliwa na wanaume wenzake. Ehe.
Kekesha.
Endelea.
Continue. Haya.
gũkomania na arũme arĩa angĩ.
Endelea.
Githaiga Wanja kaĩ hĩndĩ ĩrĩa maratũire mwena ũmwe-rĩ, kaĩ ataramenyaga atĩ Githaiga nĩakomaga na arũme gũkũ aretereire nginya mahĩtanie nĩguo ahingũke maitho anjie gũkũmithia arũme arĩa makomanagia na arũme arĩa angĩ. Githaiga arauga ona kaba we atĩ angĩkoma na arũme we
Pause. Pause.
Haya, continue.
So akasema ati sasa yeye kwani saa hii ndiye amejua gayism ni mbaya because wamekosana. Before when they were on the same side, when they were supporting the same side, she did not have a problem with the fact that Githaiga is gay. But now because wamekosana, suddenly she has a problems with people who are gay.
Haya.
ta mũthuri we nĩwe ũkoragwo no mũthuri wa Wanja atĩ aaktaga ta mũtumia we nĩwe ũhaicagwo nĩ athuri wenzake.
Endelea.
Nĩamũrumĩte caitani na hinga nyingĩ mũno na akauga Wanja ararakarire nĩũndũ we na Triza na Tata Esi nĩmararegire kũmũgoca.
Pause. Now, ati even if she hates gay, ati Githaiga anasema afadhali yeye, him is a top, is the one who eats. Yeye ndiye anakulanga huko matako, but bwana ya Wanja Nyarari yeye ndiye anakuliwa. Na akasema actually the reason why anamwattack na hiyo story ya gayism is because she, Triza and AC, they have refused to be controlled by her.
Haya, ni continue.
So it looks like she has been trying to control them. Yes.
Okay. Humble mute.
Twice. Nilikuwa
Haya.
According to Githaiga, ũndũ ũrĩa ũmũrakarĩtie mũno na akamua kũrumana o wothe nĩ atĩ Saturday nĩguo tũroke mũthenya wa igongona rĩa Triza atĩ Wanja nĩahũrire thimũ gwa Spencer na akĩmera mabute Triza wĩra. Ũndũ ũcio Githaiga nĩawoete personal mũno na nĩkĩo arumanĩte o wothe nginya akaingĩria ex-husband
Pause. Pause.
Haya.
The reason why Githaiga is mad at Wanja Nyarari is because the day Triza was holding an event, Triza held an event last Sunday. So on Saturday evening, Wanja Nyarari called the Spencer Company, ni kampuni ya unga ya ugali that Triza promotes. So Wanja Nyarari called them and she was telling them that they should withdraw Triza's contract. That's why Githaiga was very angry with her.
Okay.
So wakamwambia avutwe hiyo kazi ya influencer huko.
Yeah.
cia Wanja mbara-inĩ ĩno yothe.
Saturday ĩyo nĩ kwagĩire na njatũkano gatagatĩ ka andũ arĩa mabangaga igongona rĩa Triza thutha wa Triza na andũ amwe anini arĩa maugire atĩ Karangũ no nginya athiĩ igongona-inĩ rĩu, of which Wanja arĩ against. Githaiga no aumbũrĩte atĩ ona mũtu ũyũ mwerũ ũrĩa Wanja aragathĩrĩria atĩ Wanja araiya mũthuri ũcio mwene mũtu ũcio na nĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ, mũtumia na ciana nene. The brown hole was married to a gay man. He supported Githaiga knowing he is a bisexual. His sons were conceived by a gay man. Heri mimi ni top, bwanako anameza mboro kukuliko. Shetani higa. Usipopata support you end up ranting. You thought tutakuworship shetani hii. Ama kweli si uliambia Shokora sitatoka Kenya. Now it hurts you. Tell people the truth before the Didn't you try getting Triza off the unga company? Nikikataa kusupport hiyo unga yako na bwana ya wenyewe unayeiba. Why are you so hard, Felicia? Juu tulikataa ukora wako? Keino. Thutha wa kũingĩrĩrwo mũno nĩ andũ, Githaiga nĩarabutire post ĩyo. Thutha mũtheri, Githaiga nĩaracelebrate mũno gũkorwo atĩ nĩara unblockirwo nĩ Purity wa Mĩkorogo, Shori wa Spears na Habakuku, na arauga nĩ mũkenu mũno mũno nĩ kũjoin gĩkundi kĩu na arĩa maraigua ũru.
You stop kidogo at least Maggie aseme.
Pause. Pause. So anasema the reason why he is ranting is because other than the fact that Wanja called the Unga company will withdraw contract, she was among the people who were fighting Karangu asiende kwa event ya Triza on Sunday. Githaiga walikuwa side. Triza did not have a problem with her husband going to the event, but Wanja Nyarari and some other quarters
Network ya Magi.
Ah, ah, tafuta network hapana, not at this juncture. Tulikuwa tumeshashika roho. Please. Magi, tafuta network.
Sasa hii chai ya watu wa mlima.
Guys, let's keep tapping jamani.
Chai ya watu wa mlima mpaka network inapotea.
Tuletee Mkikuyu mwingine haraka haraka.
with Karangu going to the event. Ndio sasa akaweka hizo za Kiswahili zenye mmesikia.
Soma
Magi.
Magitacha tafuta network.
Hatujasikia kitu Magi.
Magitacha tafuta network.
za data.
Come back. Githaiga amechukua network.
Tafuta network, ule tumesikia.
Githaiga amechukua network ndio msisikize. Nilipotelelea wapi guys?
Hii ndio maana napenda Wajaluo.
Anza tu, anza tu.
Anza tu. Tati.
Tuanza tu hapo according to Githaiga.
Na mtu amesema eti amepost 30 minutes ago, amepost nini?
Nilipotelea wapi?
Ashafika Mayolo.
Amepost nini?
Hebu take me back where I got lost.
Kwa unga. Kwa unga.
Nilipotelea wapi guys?
Ndio hiyo tena.
Ah, ah, sitawezana.
Anza ile part yenye Githaiga anasema kwa nini anasema hizi vitu ni kwa sababu
Eh. Aha.
Wanja Njeri alikuwa hataki Karangu akuje kwa hiyo function.
Aha.
Endelea kutoka hapo.
Okay. Yes. So yeah, so Githaiga hakutaka Wanja Nyarari was among the people wenye hawako wanataka nani aende hiyo function, Karangu akuje kwa hiyo function ya Triza. So there was a fallout on Saturday, serious fallout, because the rumor that Karangu will go to the event, I think, started even before the event. And then so ndio mkasikia hizo matusi zenye amemtusi na Kiswahili. Then from there, Githaiga got backlash. People backlashed him so much for hizo vitu alipost about that woman's family, na he had to delete the post.
he deleted the post and then he like now wrote that he's so excited that Purity Njeri Macharia amemwanblock and Nani and Habakuk. I don't know who is Habakuk. I think he's a blogger. Wamemwanblock and him is currently out of the country. Yeah.
Haya. Tuendelee.
Allah, I just realized most of them that had blocked me wamenitoa Shakahola. Athekete ũru biũ. I miss you Purity. Wa Mathibea tu. Habakuk pia. Ah, ndĩ mũkenu. Najua kuna wenye wanasinywa mbaya sana. Nĩmũkũmenyera. Purity we nĩerĩte Githaiga ahorere ti atĩ nĩ case special. We aikaraga akĩblokaga na kũ unblock andũ othe me hamwe, koguo ĩyo yake ti special case, ahorere mara unblockirwo.
Pause.
Haya.
Purity
So Purity Nduta now told Githaiga that he should not be so excited. There's nothing special about her unblocking him, that yeye will block and unblock watu wengi at different times when she feels like.
Alafu Habakuk ni Karangu nini Magi.
Okay, yeah, so Karangu alimu unblock na Purity Nduta walimu unblock.
Okay, haya.
Continue.
Githaiga akamwĩra, "A few days ago I released all prisoners from my block list apart from three women who are known to me in person. The rest are pseudos accounts who I believe follow me with their real accounts. There was no special case and doesn't mean I want to entertain the people I unblocked again or mean I now agree with their views. There are some boundaries I never wish to cross again. Once bitten, I supported none. Trash." Ũma nĩ atĩ kĩhumo kĩa irumi icio ciothe Githaiga ararumire Wanja nĩ atĩ Wanja nĩ aratangathire msimamo wake, arauga we ta mũciari mũrũgamo wake nĩ atĩ ndangĩsapoti andũ a hũra ũmwe, yani mũthuri gũkomania na mũthuri na airĩtu gũkomania na airĩtu, na arahoya arũmĩrĩri ake mũhera. Arauga nĩ gwĩkora ekorire arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwĩka wega agĩĩkora atukanĩte nao. Ĩno nĩyo official statement ya Wanja Nyarari. My stand on homosexuality. As a mother of sons and a woman of faith, I do not support homosexuality. I raised my boys with values I deeply believe in. During my recent charity work, which led to an intended association with the LGBTQ community, I sincerely ask for forgiveness from my loyal followers. I serve with love, but I will never compromise my values or my responsibility as a mother. Rose Wanja, Chairperson, Albary Group of Companies. Hau niho Githaiga arakanĩire mwaki na ararumana ũru ũguo wothe, no nao andũ matinakĩmũhe kanya kau. Areciragia Facebook nĩ TikTok kũrĩa arumanaga ũrĩa ekwenda, no nĩarokĩrĩirwo mũno nginya aratharia post ĩyo. Macio magĩthiaga na mbere, ũhoro nĩ umbũkĩte rĩu kwĩna cira igoti-inĩ inene rĩa Milimani Magistrate Court wa Wanja
Pause.
Haya.
Nyarari agĩthitanga Purity wa Mĩkorogo. Cira
So she said, mumesikia hiyo statement?
Haya.
Mmesikia hiyo statement yenye Wanja alitoa. So that statement yenye mmesikia ikisomwa in English is the one that triggered Githaiga to start insulting this lady, ndiye akaamsha mpaka hizo stories za Triza. And then now Githaiga actually thought that huko FB is TikTok where he's used to insulting people day and night and nothing happens. But on Facebook it was a different case because he was truly and really roasted until he had to delete the insults. Yeah.
Okay.
Gwĩkora ekorire arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwĩka wega agĩĩkora atukanĩte nao. Ĩno nĩyo official statement ya Wanja Nyarari. My stand on homosexuality. As a mother of sons and a woman of faith, I do not support homosexuality. I raised my boys with values I deeply believe in. During my recent charity, which led to an intended association with the LGBTQ community, I sincerely ask for forgiveness from my loyal. I serve with love, but I will never compromise my values or my responsibility as Rose Wanja, Chairperson, Albany Group of Companies.
Mmemaliza?
Hau niho Githaiga arakanĩire mwaki na ararumana ũru ũguo wothe, no nao andũ matinakĩmũhe kanya kau. Areciragia Facebook na TikTok kũrĩa arumanaga ũrĩa ekwenda, no nĩarokĩrĩirwo mũno nginya aratharia post ĩyo. Macio magĩthiaga na mbere, ũhoro nĩ umbũkĩte rĩu kwĩna cira igoti-inĩ inene rĩa Milimani Magistrate Court wa Wanja Nyarari agĩthitanga Purity wa Mĩkorogo. Cira ũyũ ũgakorwo tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wetano. Na kĩhumo gĩa cira ũyũ no maũndũ maya ma macai. Cai ũyũ wa Tabernacle na atumia ake nĩguo watiga wa Mĩkorogo igoti-inĩ, wa Mĩkorogo akĩgeria kũrũĩrĩra Tabernacle. Hau nĩho ekorire mathĩna-inĩ maya mothe. Mbere biũ, Purity nĩatũmĩirwo demand letter akĩrwo a apologize mũingĩ-inĩ, no akiuga ũcio nĩ
Pause.
Okay.
ũrimũ. Na hau
Haya. Continue, Maggie.
So Wanja Nyarari ako na kesi Milimani Courts against Purity Nduta Macharia. Sijui alimfanyianga nini, but nimesikia mtu anaitwa Tabernacle akitajwa. So kuna kesi and there's a case ongoing. Now I understand why nani Githaiga was unblocked by Purity, because ni kama wote watapelekwa huko. I'm sure Wanja Nyarari will not let Githaiga go. I'm sure as we speak pengine kuna kesi inafunguliwa kwake. So a demand letter was sent to Purity some time back. So endelea tusikie ilikuwa inasema nini.
Haya.
Cira wathire na mbere. Rĩu tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ, no twetereire mweri 20 tuone what next. Maya nĩmo marũa marĩa wa Mĩkorogo atũmĩirwo na akerwo ona aga gwĩkinyia igoti-inĩ tarĩki-inĩ icio 20, cira no ũgathiĩ na mbere. Republic of Kenya in Chief Magistrate Court at Nairobi, Civil Case number icio. Rose Wanja alias Wanja Nyarari, the plaintiff or the applicant, versus Purity Macharia, defendant, the respondent. Hearing notice. Take notice that the application dated 25th April 2025 has been fixed hearing on the 25 has been fixed hearing on the 20th of May 2025 at saa 3 o'clock in the forenoon or soon thereafter in Milimani Magistrate Court. Take further notice that if you do not attend by yourself or someone authorized by law, the same shall proceed your absent notwithstanding. Meaning, athiĩ kana ndagathiĩ, atũmane kana ndagatũmane, cira no ũgathiĩ na mbere. Dated at Nairobi this second day of May 2025, 2nd May, Purity marũa maya. Wakiri wa Wanja nĩwe Macharia Gaitho and Murego Advocates.
Iliishia hapo. Maggie.
So Purity has a case to answer. Purity has a case to answer at Milimani Courts on 20th of this month. Hata yeye alitusi Wanja akidefend Karago. Ile time Karago na bibi yake walikuwa wanapelekana huku TikTok. Yeah. So that is what is happening. And I'm sure hata Githaiga yake, demand letter yake iko karibu kukuja. And they are saying they will carry on with the case whether she appears or she doesn't. Yeah.
Watu wa Mlima, msitupime kichwa. Wenye wanakuja hapa kuandika very planned game, utukome na mtutue. Umesikia? Mtukome na mtutue, tuache tufanye kazi chai yetu, tusikize chai ya Mlima polepole. Sawa, kama iko planned na wanaweza kuplan mpaka wafike.
She was initially, ile time alimtusi mara ya kwanza, she was supposed to apologize, akakataa. So that's when she was sent a demand letter na akafunguliwa kesi.
So una plan mpaka unapeleka mtu kotini. Koma, komeni,
Mpaka kesi inapatiwa file number ati mpaka date.
komeni, komeni kabisa, komeni, mkome na mtue kabisa.
It's not planned.
Ehe. Huyu Wanja ndio sasa nafaa kumjua vizuri. Nimwambie vile anafaa, najua vizuri.
She used to work with nani? She used to work with Uhuru's government and she's still working with Ruto's government. Yeah, hata ukienda kwa page yake utaona vile amepigwa mapicha with the who is who.
So people are even telling her that hafai kuwa na argue na watu kama Githaiga. They are way, way, way out of her league.
Mm-hmm. Mm. Mm. Okay. Mm.
So according to recording, Githaiga yuko kwa any koti, any case file, hakuna koti yoyote. Ama wanashtakiwa in clause.
Si yeye, ni Purity. Ni Purity ndiye ameshtakiwa.
Oh.
But I'm sure hata yake inakuja.
Lakini oh, chake kimotoni.
Ama alitumiwa demand letter kisiri,
Because the same way nani amemtusi, see, it's the same way nani alimtusi Purity.
ama alitumiwa demand letter kisiri akaamua kudelete post. Juu Githaiga na vile ni Master Konki, adelete post ya matusi. Ati juu ametroliwa, labda kuna kitu imeendelea.
I don't know.
Watu wakasema ati hiyo majuu ameenda ni nani, ni huyo Wanja Nyarari alimuorganizia. Kumaanisha kama ni Wanja Nyarari mwenyewe eh.
Hapana, si Wanja, ni Dama.
Aya, TD, tuletee hiyo video tunasikia imepostiwa 30 minutes ago tuonako. Nasikia background haikai majuu.
Amepost wapi?
Wamesema Facebook.
Acha niangalie.
Hata mi naona karma iko left, right and center, my friend. Kanaogopa kutusi mtu. Oh, Wanja ndiye alimsaidia kupata passport, kumaanisha ako na details zake, na hiyo ni gava. Si anaweza angalia tu visa amepigwa ya wapi, akitoka alikuwa anaenda wapi akipita airport. Ni dakika moja kurudishwa Kenya, una get kama atatakikana. Junaye Wanja huwezi cheza naye, watakupea tu order of subpoena na extradition yako ikuje ka hutaki kukuja.
Aya, mbona nimepatiwa violation?
Umepewa violation kwa nini? Na nani?
Ati personal information.
Angalia. Oh yeah. Hala umeiwacha tu hapo. Mm?
Nimeicancel. Nimeicancel.
Mm. Cancel. Ni kwa vile tunaongelelea stori za nini?
Yeah.
PP.
Ni jini za watu.
Oh.
Wame pick up hizo mabots zime pick up stories za sexuality.
Mm.
Mm.
Ama PP vile tumeongelea mambo za nini.
I think haya ni hiyo.
Alafu TD niulize kama ni nini, is there any something hidden between huyu First Corinthians na huyu Dama wa Mobile Spares? Juu hiyo matching ya manguo iko on another level, ama yenye niliona ni kweli?
First Corinthians ni nani tena?
Kwanza wacha niwaambie mimi kitu nafikiria.
Mhm.
Huyu ako in between two women wenye wako na pesa wote, na mmoja anajaribu, au wanawake wawili wanazozana. I think hao wanawake wawili kuna vile wana compete against each other, but now mwenye wanatumia ni Githaiga to settle na kushow their muscle. So huyu mwingine anaenda kufuatilia Githaiga because huyu mwingine ametumia Githaiga kama nini, goon for hire. So ni hivyo.
Tena for si ndio? Juu Githaiga akiongea wa Mlima inasikia yote.
That's what's happening.
Githaiga naye kama ni kutumika anatumiwa nao watu, nao watu wote wako na pesa kumuliko, so kuna wale watamcrucify na kuna wale watamprotect. Akuwa aware of that.
But that's a dangerous game to play.
Very dangerous kweli.
But haezi
His life, by the way. Juu unajua na deal na ma big fish.
Magi,
but haezi akani.
Magi naona umerudi. Magi naona umerudi. Nauliza kuna anything between the Dama na First Corinthians juu hiyo kumachi manguo iko na ile
Huyu Magi ni nani? Magi ni nani? Who is Magi? Magi ni nani?
Magitacha.
Magidasha sina mwanamke.
Huyu Magi wa hapa chini, huyu Magi Mash ndo naongelelea ni nani?
Oh.
Ah, huyo sijui.
Si nani? Si Dama anakuanga nani? Si Corinthians anakuanga brand influencer wa Dama.
Mtu ame
Nani najua ni bosi wake, najua ni bosi wake, najua ni bosi wake, lakini sasa sio matching ya manguo. Kuna watu wanasema there must be something behind the tent.
Oh, huyu Magi analipwa na Dama wa Spares.
Nani?
Bana, First Corinthians bosi wake ni Dama, alafu hiyo matching ya manguo, yani kuna tunaishuku, tunaona ni kaa there is something behind the tent yenye hatujui.
Corinthians.
Ah, hamwezi niacha hivyo. First Corinthians ni nani?
Moja. Na si nilikuwa naonanga Baba Talisha wana dance na Dama, wakumpatia contract.
For the last time, who the hell is First Corinthians?
First Corinthians leo nawe umjui baba watoto na wa
Ndio
Nani ajui First
nani ajui First
hiyo chai ingine
Corinthians?
Corinthians?
imemwagika hapo chini. Chai ingine pia kuna chai ingine imemwagwa hapo chini pia.
Nani ajui First Corinthians?
Ati Dama na
Ati nimeona Habakuk ndio mwenye mimba. Sasa mimba ni Habakuk ni nani tena guys?
Ndio unaona Magi, ndio unaona nakuuliza hii chai, ndio unaona nakuuliza hii chai juu niliona Magi.
First Corinthians, we ngoja.
Hmm?
We
First Corinthians ako na majina mingi. First Corinthians, Habakkuk,
Tabernacle.
nini ako na nini mingi, majina mob.
Tabernacle.
Si ndio?
vile nani vile nani vile nani
Kama Dama, kama ndiye anamwitanga njugu karanga, kama ndiye anamjua kama njugu karanga.
mimi namjua kama Njugu Karanga. Vile na ako na majina mengi kama nani, kama Glado Evangelist.
Ehe.
Ati mpaka wanamuita Kalago.
Evangelist nini Pope nini Evangelist wetu wa hapa pia ako na majina mengi. Lakini si watu wa Njugu Karanga walituosha 1 million wakaenda nayo. Mujue ile pesa yenye alienda kupatiana huko kwa event ilikuwa pesa yenu, ile 1 million ndo walitoa kwa account akakuja kumpatia hapo mbele ya watu. Mulioshwa proper. Hiyo pesa yenu ndio ilitolewa hapo kwa event. Si wamerudiana? Kwani ni kesho? Lakini mimi nimesema hapa na nashuku Njugu Karanga na Tata AC. Kuna vile vile. Nimesema ngoja tu, nimesema mimi ndio nimesema. Nimesema mimi Diana Rose na hii ujinga yangu nimesema hivyo, lakini ninajua itafika mahali huyu Tata AC mwenyewe ndiye atakuja kutusi Triza na atamwambia live live. Atamwambia kama hujui kuweka baiskeli vizuri, mtu anakuja anachukua baiskeli anaenda na nini, anaendesha akienda. Ananipatia vibes zingine hapo zenye Yeah. Simwamini at all.
But mchango haikuwa inamaanisha wasirudiane, watu walichanga tu for the sake of kuinua mama mwenzao, so warudiane wasirudiane.
Unainua bibi ya tajiri. Unamuinulia nini? Ulikuwa unamuinulia nini? Wacheni waulize. Aya, mulimuinua.
Si alisema
Okay, let's say.
Unajua kwa nini nawaambia
Si alisema alikuwa ametupwa, si alisema alikuwa ametupwa ushago na mang'ombe huko atolewe kwa mang'ombe, alafu kuna ka side chick kana kaa tao, sasa pia yeye aletwe tao.
Haya, niko na swali. Kama mlichanga mumtoe kwa mang'ombe. Triza aliwahi pangisha nyumba? Aliwahi rent nyumba?
Hapana. Azi.
Hakuwahi rent nyumba hii wakati wote, hakuwahi pata nyumba yake. Lakini mlikuwa mmemchangia.
By the way huwa anaishi wapi? By the way huwa anaishi wapi? Kwa ese ama? Hebu mniso.
Chekesha. There's something wrong. Kuna vitu wa ziada alafu mumesikia. Mumesikia kenye inafanyika?
Mhm.
Hamjasikia?
Wapi?
Songeni hapa niwaambie.
Ehe.
Wale ma witnesses wa kesi ya kubakwa
Mhm.
wamesema hawataki kwenda kotini tena.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wololo. Sasa itakuwa aje sasa? Kitaramba Queen of England ama
Queen kitamramba na ule jamaa anangoja kikisharamba Queen ndiye atafungua mashtaka ya ile nini yake kuharibiwa, kanisa yake kuharibiwa.
Na hii kitu si tulisema Diana, si uliisema uliionea mbali? Hewe, hata roho yangu imekatika we,
Witness aliitisha pesa.
akupatiwa.
Aliambiwa watu wafike tu kotini. Akasema stori za koti zitam bring down emotionally. Ati na hiyo kitu imeshamharibia jina. Ati maisha yake iko.
Hey. Ama ndio jana nani Queen of England alikuwa analia jana, maybe ni plus hizo vitu.
Queen of England aliambiwa na DCI asiwahi fungua kesi za koti kwa TikTok because she does not have that authority. Aliambiwa akome na
which is true, which is true.
Akisi arudi tu England. Unajua aliambiwa arudi England saa zile na comment section akasema aendi.
Naona wacha nikwambie Ayola, ninaona very soon akibeba karot akiingia Lang'ata Women's, sikudanganyi.
Aki walimwambia rudi tu England. Walimwambia rudi tu England. Akasema sirudi. Wachenda kuniambia hivyo.
We comment section namwona akishikilia gunia ya karot akiingia hapo Lang'ata, sikudanganyi.
Wacheni niwamwagie chai ingine hapa kidogo. Kuna gift hapa kwa TikTok. Mnanisikia?
Mhm.
Alitoroka kama bwana amepelekwa kwa hospitali. Akatoroka. Akatoka na watoto. Akatoka kwa mahali pengine akaenda kwingine.
Amesota ama?
Mi nimejua ni nani.
Alikuwa anapigwa makonde makonde makonde, akasema a, nimechoka.
Mi nishajua ni nani.
Ngoja, Kidi, hebu andika kwa andika kwa
Diana, aki Diana, Diana koma.
Sijashikanisha, sijashikanisha. Sijashikanisha di. Hebu rewind.
Guy.
Sasa sikizeni, ile alitoka akawachana na huyo akiwa huko pale, akaenda akajipangishia nyumba yake, alafu naogopa kusema juu ako na pesa. Nikisema hiyo ya pili mtajua ni nani na staki.
Koma, tuambie.
Sasa D aliacha mgonjwa peke yake kwa nyumba. Sasa mgonjwa ako peke yake kwa nyumba sahi.
Kwa hospitali.
Oh, aya.
Ningeshuku Big Daddy lakini ameshapona kichwa.
Mgonjwa anapenda kaunti. Mgonjwa alikuwa anapenda kaunti, akisha kunywa kaunti.
Aya, A students.
Alafu sasa ile ndakapangisha nyumba. Unajua alichukua gari ya rent akaendesha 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 akavuka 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 nini akavuka, alafu akafika mahali akasahau, akachukua simu akapigia, nimetoka, nimechoka, nimeenda, sirudi huko tena. Nyonyonyonyonyonyo. Kumbe huko penye amepiga huyo akatafuta Diana Ross. Diana, hebu sikiza hii simu. Diana naye akaweka record, nikasikiza tu, akaongea, aliongea,
I trust you.
alimwaga chai.
Tuko na recording. I trust you.
Ikafika jioni, huyu mwingine akampigia simu akamuuliza uko sawa? Akamwambia I'm okay, I'm okay, I'm okay, what's wrong? Huyu mwingine sijui akaniona wapi, akaanza kumwambia baadaye, nimeona Kapunye sijui ni. Huyu mwingine akamwambia mi hata siongeangi na yeye. Akaniuliza, Diana, kwani nilikuambia usikize? Ulikuwa unasikiza peke yake? Nikamwambia mi nilikuwa tunasikiza, hata nilikuwa busy, singeweza kurekodi chochote. Aliongea inakali kwa kaunti, akatutajia mpaka Ben 10, akatuambia I have just sent money, a lot of money. Bas.
Hiyo ice yako yenye iko kwa maji inanikumbusha kuna baadhi fulani alikuwanga anatuwekeanga maji kwa ice, Ice za green, purple, red inawekwa maji kitambo akituringia kwa screen. Sasa ulisema huyu mama aliekelewa mangoto akasema amechoka.
Mkome, nani amesema? We.
Wala umesikia hiyo, nasikia alikuwa anapigwa eh? Mpaka anafura manundu.
By the way, wacheni niwaulize. Nani ako wapi? Sijamwona siku mingi. Anakujanga huku kweli?
Nani huyo?
Nani? Sijaona dunia huku siku mingi pia.
Dunia the last time tuicheck alikuwa Kenya na ule nini ule Benten wake. Ule Ritual Richi. Sasa Dunia alichange number.
Wewe koma na ututue, shuka chini. Kwenda kabisa. Hebu niangalilie kama JB ako kwa viewers. Didi. Niangalie kama JB ako kwa viewers, kama yuko hebu mblock.
Wacha nimwangalie.
Alafu niseme kitu. Block.
Eh, nishamblock.
Pamoja mblock. Sinaona hapo ako na hiyo account yake hiyo ingine. Hiyo account, ya block ya account.
Kwani ako na account ngapi huku?
Kuna hiyo ingine ya JB Tap.
Wacha nimblock.
Ya JB Tap ya block.
Okay, acha nimblock.
Sasa kwa nani TD? Hii chai basi tumwage usiku ile masaa ingine juu mimi sitaki kumwaga hii chai kama JB ako hapa.
Hmm? Mjue JB ako na account mingi, nimemblock na ingine akarudi na ingine. Hai?
Haja gani?
JB hawa, JB enda FYP tumwagiwe chai jamani.
Wewe wacha tutamwaga hii chai kuisa nini? Ati upatie
Ati naingia, wacha nipe mali safi moral. Oh, anaenda kufungua.
wacha aende huko basi.
Waenda wacha aende, wacha aende wape. Wacha aende.
Kuna rafiki ya JB mwingine.
Every day I need the purity of Jesus.
Ati atarekod na Sudo. Nani atarekod na Sudo?
Magi ameamua kuja na nini?
Nani Magizacha? Amekuja na hiyo gwanda la jeshi.
Ameamua kuja na kamera.
Magi, koma.
Mnataka kujua ni madawa gani zilikuwa zinaenda kuwekwa kwa suitcase?
Eh, so tupe hiyo chai.
Unajua natafuta recording nyingine hapa.
Guys, let's keep tapping to tap tap. At me the host tukingojea chai kam.
Na nitumiwe lion.
Utumiwe layo na nani?
Mtume lion, mwache kuku nini nini.
Utumiwe layo na nani?
Mnipatie lion ama nishuke?
Hautaki manegani ya buru?
Utapewa na Pretty Woman. Utapewa na Pretty Woman.
Nataka lion.
Nimepita huko nikapata evangelist akihubiri prop.
Nataka lion.
Nimempata akihubiri uzuri wa Yesu. Magi, kwani umetindi? Umelewa? Are you working tonight, Maggie?
I'm not. I'm home.
Oh, okay. Nimepata akihubiri kweli kweli.
K4 Kenya nitakublock.
Amesema ati ushukishwe uende ukatafute lion msituni.
Naweza sema ka joke na mwone imeanguka hapa. Don't joke with the power of the tongue.
Unajua hii green screen yenye inawekwanga kama mtu ako kwa live ni mbaya sana. Hii green screen ni shetani. Juu unaweza ukajipata umechagua mapicha zingine zenye hata hufai kuweka hapa. Gosh. Hii green screen.
Ustukie umeweka kitu ingine different.
Wewe na vile juzi nilikuwa nimepiga kuma yangu picha nikaweka hapo. Unajua nimescroll mapicha nikaona hivi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.